Mzee wa pwete na pwete wache tuue, ila kwa unono wa kikosi tulicho nacho tunasemaje? Mateso sasa basi, wacha tuenjoy na raha ziendelee. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy na raha ziendelee. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, pia nawashukuru sana viongozi wa klabu yetu ya Young Africans, na pia shukrani zingine ziwaendee waratibu wa mkoa wa Mwanza kwa kufanikisha zoezi hili la kuifanya Yanga yetu iendelee kuwa na wanachama wamiliki halali wa klabu yetu ya Young Africans. Hatimaye mimi kama Kigelegele nikiwa kama afisa mhamasishaji wa idara ya wanachama na mashabiki wa Young Africans kutoka makao makuu ya klabu ya Young Africans, ninayo furaha kubwa sana kufika hapa Bujigwa. Na niseme kwamba zoezi la usajili tumekuwa tukizunguka nao, tulianza tarehe 23, jana tulikuwa maeneo ya Tabora baada ya kupata taarifa ya kuja Mwanza Bujigwa, pamoja na kuna kijiji hapo kijiji gani kinaitwa Mwanakayenze. Kwa hiyo tulipopata taarifa ikabidi usiku kwa usiku, hakuna kulala, yani ni hatulali wala hatuamki, tukabidi kuja Mwanza kwa wanabujigwa.
Sawa. Sawa, tukuulize swali. Kwa namna wewe ni uko kwenye timu ya uhamasishaji, kwa namna ambavyo umefika Mwanza ukilinganisha na maeneo mengine, kwa namna gani unalizishwa na hali ya hamasa ambayo ipo katika mkoa wa Mwanza hasa kwa mashabiki?
Yes. Yes, naam, ndio maana huwa shukrani nazipeleka sana kwa waratibu wa Young Africans wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu tangu tuanze kwa tunazunguka kwa Mwanza hatujawahi kufeli. Na jinsi unavyoona mwitikio wa wanayanga, si yani unavyoona hii nyomi ya hapa Bujigwa, si huko Kisesa tulipotoka. Yani kwa ujumla mkoa wa Mwanza unatisha kwenye swala la Yanga. Young Africans inapokuwa mkoa wa Mwanza ipo katika mikono salama. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Jinsi unavyoona hamasa hii ndio inaonyesha kwamba wana Mwanza, mashabiki, wanachama wa Young Africans wa Mwanza wameshaitambua ile sababu ya nini kwamba Young Africans ina katika wanachama tuna 51% ya hisa katika klabu. Mwekezaji ana 49%. Kwa hiyo hizi 51% zetu sisi wanachama zinakuwa kwa matendo na sio kwa maneno. Kwa kujisajili na kuwa wanachama, kuipa pato klabu yetu ya Young Africans. Tunapokuwa na pato la kutosha kwenye klabu yetu, ndipo tunapokuwa tunamiliki wachezaji wengi wenye ubora na wachezaji wazuri. Mfano, una Pacome Zouzoua, bila pesa unadhani atabaki? Una Aziz Ki, bila pesa atabaki? Kina Clatous Chota Chama. Pesa zinakuja kutoka mifukoni mwetu sisi wanachama wa Yanga. Mwanachama wa Yanga huyu wa Bujigwa hapa, jinsi anavyojisajili na kulipia ada yake, hiyo ndio inayosababisha kesho kumleta mwenye kiwango kama Aziz Ki au zaidi ya Aziz Ki. Tuna uwezo wa kukompea na timu yoyote sasa hivi hapa Afrika, iwe ni Al Ahly au ni Mamelodi sijui nani, kwa mchezaji yoyote anayekuwa anahitajika katika klabu ambayo inahitaji mchezaji bora, kwa sababu ya nguvu ya kipato cha fedha kinachotokana na sisi mashabiki. Kwa hiyo wananchi, sisi wanachama ndio wenye timu na sisi wanachama ndio mabosi. Piga kelele kwa wanachama.